Asante sana kwa kuendelea kufuatilia channel yetu ya Jay Media. Basi kama huja subscribe, ningeomba subscribe ili uendelee kupata updates mbalimbali hasa za kihistoria na za kusisimua zaidi. Katika ulimwengu wa sayansi na mahesabu, bila shaka umewahi kusikia mtaalamu mmoja anaitwa Albert Einstein. Albert Einstein alikuwa ni mwanasayansi mashuhuri na mwanamahesabu maarufu sana hapa duniani. Kama ambavyo tunajua, wanasayansi wamekuwa wakifanya shughuli zao za kiutafiti na tafiti zao nyingi zimekuwa zikishangaza dunia. Basi hebu tumwangalie huyu mtaalamu wa ni mwanapatholojia, yani ni mtaalamu wa kufanya utafiti wa magonjwa mbalimbali. Anaitwa Thomas Harvey. Sasa historia ya Albert Einstein haiwezi kuisha vizuri bila kumtaja huyu Dr. Thomas Harvey. Ifahamike kwamba uwezo wa Albert Einstein haukuwa wa kawaida. Dunia nzima, hasa jamii ya wanasayansi, ilikuwa ikitafakari na kutaka kujua ni nini chanzo cha uwezo ule, maana hakuwa na akili ya kawaida. Hivyo hivyo Dr. Thomas Harvey alikuwa na shauku hiyo. Sasa mara tu baada ya kifo cha Albert Einstein siku ya tarehe 17 Aprili 1955 katika hospitali ya Princeton, New Jersey, huyu Dr. Thomas Harvey aliamua kuiba ubongo wa mtaalamu Albert Einstein ili akafanye uchunguzi ajue ni nini kilikuwa katika ule ubongo, ni kitu gani kilikuwa kikimfanya Albert Einstein awe na uwezo mkubwa sana. Vilevile kumbukumbu zinaonyesha kwamba Albert Einstein mwenyewe kabla ya kifo chake alitoa wasia, kwa sababu alijua uwezo wake ulikuwa ukiishangaza dunia, na alitambua kwamba kwa namna ambavyo tabia ya wanasayansi ilivyo, mara tu atakapofariki wangetaka wafanye uchunguzi wa ubongo wake na sehemu zote za mwili wake. Basi wosia wake ulisema, pale tu nitakapofariki, basi sitopenda ubongo au sehemu yoyote ya mwili wangu ufanyiwe utafiti, na hata baada ya kufariki basi ningependa pasiwe na alama yoyote au kaburi langu, ili kuweza kuepusha watu na wanasayansi kadhaa kuweza kuniabudu. Kwa hiyo kama ni majivu yangu basi yasambazwe, isipatikane alama yoyote ili kuzuia mtu yeyote asimwabudu. Einstein alifariki mapema sana asubuhi. Ni siku hiyo hiyo, muda wa jioni ni muda ambao Dr. Thomas Harvey huingia zamu. Basi Thomas Harvey aliposikia Albert Einstein amefariki katika hospitali yake, aliweza kujipenyeza na ili ashiriki katika kufanya uchunguzi wa mwili wa marehemu. Lakini kuna jambo moja alilifanya ambalo halikufuata maadili ya kazi yake. Baada ya kumaliza kazi ile, yeye aliweza kuiba ule ubongo na kuondoka nao. Hasa taarifa ziliposambaa na upelelezi ukafanyika, ikaonekana kwamba Dr. Thomas Harvey aliondoka na ule ubongo. Baada ya mahojiano alikataa kata kata, na walipomuomba aweze kurudisha, vile vile aliweza kukataa kwamba siwezi kurudisha. Hivyo hospitali ile iliamua kumwadhibu na kumuondoa asiendelee kufanya katika ile hospitali. Basi tafadhali endelea kusubscribe, like na comment, na usisahau kushare story hii kwa wengine ili nao wapate kujifunza jambo hili. Asante sana.